Bwana, naitwa Babu Ali, niko na chuma cha Mjerumani na tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka hivi sasa kupitia hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko mbele yako hapo. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo. Chuma, kalkuleta ya Yanga visiwani Zanzibar, hata ushindi, wanataka ushindi wa aina yoyote. Unadhani hii inaweza kuwavusha ikiwa kalkuleta yao pia mchezo dhidi ya Ahly unaweza ukakataa?
Yanga kuna mambo mawili. Yanga inapaswa kushinda mchezo wake kwa idadi kubwa ya magoli. Jambo la pili, kuombea FAR Rabat ifungwe. FAR Rabat ikipata sare, Yanga kweli hata ishinde goli milioni 2. Ndio uhalisia. Sasa umeshinda goli nyingi afu pointi una inakuwaje? Maanake sina alama 8 FAR Rabat, haya imepata sare alama 1 9. Kumbuka pointi na magoli vitu viwili tofauti. Ila kama mnalingana mnaangalia magoli ya kufunga na kufungwa, mlipokutana nani kapasuka. Unaelewa vizuri? Kwa cha kwanza, Yanga inapaswa wachezaji wake kuwa na exposure kubwa, composure kubwa ya kuweza kutulia, kutumia nafasi. Cha kwanza wafunge goli nyingi. Unaelewa vizuri? Cha pili kuomba dua wale jamaa wapasuke FAR Rabat. Unaelewa vizuri? Sasa wasipokuwa na umakini wa kutumia nafasi Yanga, mechi itakuwa ni ngumu. Unaelewa vizuri? Maanake utofauti, mfano utofauti wa Simba na Yanga kwenye hatua ya makundi utakuja kama Yanga ikishinda, hata kama isipofuzu itakuwa na alama nyingi kuliko Simba. Sawa? Licha kwa wao Yanga waliweka wazi malengo yao. Kila timu iliweka wazi, kasoro Singida na Azam. Walipata vizuri.
Yanga wajifiche kwenye malengo.
Sio kujificha, wanapaswa kucheza kwa umakini. JS Kabylie sio KMC. Sawa? Wanapaswa kutumia nafasi. Young Africans wangekuwa na uwezo wa kutumia nafasi, utulivu kwenye nafasi, FAR Rabat ilikuwa nakufa kwake. Kwani Yanga wamepata nafasi ngapi? FAR Rabat wamepata nafasi mbili. Moja wameitumia, moja kipa kaishika, ambayo ni ya wazi unaiona. Si ndio? Yanga walipata ngapi? Wamekosa. Kutulia, kuwa na utulivu tu. Clement Mzize dakika 90 anapata nafasi, anapiga mnazi. Kosa lile. Unaelewa vizuri? Dube anakosa utulivu. Anaupiga mpira wa kwanza, unagonga nguzo, unamrudia yeye, ukitaka ujue mpira unamrudia yeye Dube. Mtoto wa mfalme anaamsha nje. Alikosa utulivu. Sasa hawapaswi kwenda na pressure kwenye mechi. Ila hii mechi ni mechi ya kimbinu na kutumia nafasi. Lete ufundi unapasuka.
Wanahitaji
Hii inataka mbinu.
unaweza ukacheza pira bovu lakini ilimradi ushinde.
Hiki kinachoangalia umefunga goli ngapi na FAR Rabat kafungwa ngapi. Lakini kutabiri kwamba Yanga anakwenda robo finali baada ya mechi, yani ingekuwa hakuna kasoro, hakuna changamoto ya FAR Rabat kule, ungekuwa na possibility. Lakini mpaka dakika hii Yanga kwenda robo finali ni 50 kwa 50.
Lakini wao wanatuambia wanafuzu kwa kishindo.
Sasa sijui wao wameonaje pengine. So wamesema wao, kawaulize wao kama wamesema hivyo, kawaulize wao. Mnashindaje kwa kishindo? Sasa kuuliza mimi Yanga wamesema. Yanga wamesema nashinda kwa kishindo. Sasa mimi Yanga
Labda kuna mambo nje ya uwanja yanasaidia.
sijui wameona nini. Kama umesema wao wanashinda kwa kishindo, kwa tusubiri hicho kishindo cha wakoma. Kitakuwaje kishindo cha wakoma?
Chuma cha Mjerumani Jumapili, jiandae kufanya klipu nyingi sana kuisifia Yanga.
Inategemea. Yanga ikienda robo finali lazima ipate sifa yake. Mtu ambaye amefanya, wewe ushaona mwanafunzi ambaye kaburuza mkia form 4 anapewa platform ya kusifiwa na baraza la mitihani. Aliyeongoza jamani, kichwa cha nchi ni hiki cha form 4. Wewe umeburuza mkia huko sio upewe sifa? Hakuna, haiwezekani. Na ndio maana hata Simba na Yanga zina mileage kubwa kwenye vyombo vya habari kulingana na ukubwa wao. Wamefanya nini? Hivi kweli tuanze kuisifia KMC kweli? Wewe umechanganyikiwa, utafungiwa na TCRA.
Simba wanasema kwamba wote mkibaki hapa ni yale yale, wewe umeshinda una alama nyingi, wote mmebaki ni yale yale.
Inabidi turudi kwenye malengo. Simba alitaka robo finali kuendelea. Kumbuka Simba imedunda sana robo finali. Waliamini msimu huu ni kuvuka robo finali. Yanga wao walisema sisi tunataka tukacheze hatua ya makundi. Twende hatua ya makundi.
Target yetu ni pale. Sawa, kama mimi nawadanganya, kaangalieni mkataba wa Yanga na SportPesa. Heri sasa alisema nini? Si alisema
Ina maana malengo ya Yanga ni madogo sana kuliko ya Simba.
kuna kitu ambacho walikiona wao. Uwezo ukasema nataka ninunue gari msimu wakati una hela. Sasa nataka nijenge gorofa kwa mizimu. Hapana, unaangalia mfuko wako, gorofa inatosha? Gari aina fulani inatosha? Inatosha. Sasa kanunue.
Kwamba haya malengo yalikuwa sio ya kujifichia, kwa sababu ukiangalia usajili ambao wamefanya pengine ulikuwa wanataka robo finali.
Wao wameangalia exposure yao, wameangalia experience yao. Na haya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni moja kati ya mashindano magumu sana, tofauti na kombe la shirikisho. Unaelewa vizuri? Haya ni mashindano magumu kweli. Unaelewa vizuri? Na ndio maana mimi mpaka leo ni mtu ambaye naamini kwa quality ya Yanga aliyokuwa nayo, kombe lingekuwa ndo hapa ndo mechi ya mwisho lisingeondoka.
Kwamba ile walocheza Simba ile finali.
Kwa sababu Simba ilipata bahati nzuri sana. Simba imeenda kuanzia finali Berkane, imekuja kumalizia hapa. Na ukiangalia hapa Simba ilikosa goli ngapi? Quality hiyo. Quality mkweche.
Lakini chuma cha Mjerumani hata Yanga pia ilicheza finali, ilishindwa kuanza kumaliza.
Iko hivi, kuna utofauti mkubwa sana. Utofauti mkubwa sana. Ujue mazingira ya Afrika, ukianzia nyumbani kwa mwenyeji wako, si ndio? Ugenini kuna mazingira yake aina ya ugumu. Kwani mechi ya Yanga na Al Ahly, Al Ahly sinachezaga Alexandria pale. Nini Cairo, wakaipeleka Alexandria kwa sababu gani? Si umeelewa vizuri? Sasa msimu huu ulioisha, msimu ulioisha, kombe la shirikisho finali, Simba imeanzia hapa. Imeanzia kule ugenini, imekuja kumalizia hapa. Yanga ilianzia hapa na Usuma imeenda kumalizia kule na ikashinda goli moja. Ingekuwepo hapa ingekuwaje? Atakuuliza wewe hapo.
Unaamini wangemaliza mechi?
Kombe lingebaki.
Quality ingeamua.
Nakwambia yes, kwani kwa hicho kwa ipo? Kwani Yanga finali ilifungwa?
Walishinda kwa penalti.
Finali ya Yanga na Usuma, Yanga ilifungwa?
Walifungwa nyumbani, ugenini wakashinda.
Ilifungwa. Mechi ya jumla ilifungwa. Si 2-2. Simba ilikuwaje? Sasa kumbe ndio tofauti wa quality sasa hapo. Umeanza kunielewa, somo linaingia sasa. Utaelewa. Utaelewa.
Lakini mwenye kombe ndio mwenye mafanikio chuma. Na siku zote waga unaniambia hiyo kauli.
Yani malengo yao. Kuna malengo na mafanikio. Sawa? Lengo langu mimi nifike hapa. Ila mafanikio ni kuchukua ndoo. Sio kufika robo finali hatua makundi. Uwezo ukasema leo Yanga mafanikio yake ndio hatua makundi, utakuwa umechanganyikiwa.
Tafsiri yako Simba na Yanga, Simba ndo amefeli.
Wamefeli kwenye nini? Kwenye lengo.
Sasa anashindwa kwenda yeye nani?
Lengo Simba imefeli.
Yanga imefikia lengo.
Ile Yanga imefikia lengo ya hatua ya makundi. Simba ilikuwa inataka robo finali na kwenda mbele. Sasa ndio kweli, kwa unielewe nini hapo? Malengo ya Simba ilikuwa nusu finali.
Ila kiukweli ukifungua mioyo ya mashabiki wa Yanga,
Tangaza. Sisi tunataka nusu finali mara baada ya kuhangaika muda mrefu robo finali. Tunataka hapa tuvuke, ndo malengo yao. Yanga walisema sisi malengo yetu ni makundi. Tukiendelea mbele hakuna shida. Unaelewa vizuri? Nani kafanikiwa lengo hapo? Maana lengo sio mafanikio. Mafanikio umenyanyua ndio umekuja nayo mjini hapa. Maana yake umeenda mpaka hatua ya mwisho.
lakini mioyo ya mashabiki wa Yanga wanaitaka robo finali.
Sasa kuitaka robo finali ni wao. Kwani mbona kumpinga pale kati ya Hersi kasema? So angempinga bwana, sikiliza. Sisi tunakwenda sehemu fulani.
Ina maana unaleta Okelo, unaleta Depu, una Pacome, unaitaka robo finali dhahiri kabisa.
Sheni sikilize. Sipendi kuwakosoa wachezaji heshima. Lakini bado katika level ya ushindani wa Afrika. Wewe una Depo, wenzako wana Trezeguet. Kacheza mpaka Ulaya kaja huko anamalizia tena. Alitokea pale kaenda Ulaya karudi. Sikiliza. Timu kutoka kaskazini ambazo ni mabingwa mara kadhaa, Ahly. Ahly wana mchezaji ambaye hana nafasi pale, akija Simba Yanga anacheza. Na mshahara wake mrefu. Sasa unabisha nini kama ni kweli? Wewe unataka kuniambia Depo anacheza Al Ahly?
Sisi
Libasege anacheza Al, anamtoa nani pale?
kwa tafsiri hiyo kufikia malengo yao bado sana.
Nakuuliza wewe, Damaro anamtoa Aliou Dieng. Damaro ule anamtoa Aliou Dieng Al Ahly. Hivi kweli Alassane Kante amtoe Aliou Dieng Al Ahly? Inaingia akilini kweli? Bado sisi tuna wachezaji wa level zetu.
Ndani mchezaji gani level ya Afrika? Sisi hapa.
Level ya Afrika sasa hivi kwenye ngazi ya vilabu, kwenye ngazi ya klabu bado tunajitafuta.
Hata Pacome bado.
Bado tunajitafuta, bado tunajitafuta wote bado. Level ya Afrika bado tunajitafuta. Wanajitahidi lakini bado.
Alikuwepo Mayele tu.
Mayele naye ameonekana, yes, kwa level ya katika msimu huu. Kwa msimu huu bado tunapambana. Ila ngoja tuone kwa sababu mashindano yanaendelea.
Inaweza lolote likatokea.
Ndio. Maana yake leo tuone kama mtu kafika finali huko. Ligi ya mabingwa barani Afrika finali. What level ya Afrika shaka?
Golikipa kama Djigui Diarra level fulani.
Katika ngazi ya klabu ndani. Ila utaifa, yule katuacha mbali. Katuacha mbali sana. Taifa lake ni level ya Afrika. Yaani akija huku ni level ya Afrika kutokea Mali. Sio kwenye ngazi ya klabu. Kwenye ngazi ya klabu bado tunapambana. Ila kama atafika finali atasema wow.
Chuma cha Mjerumani, lolote la mwisho kwa wadau.
Mimi sina lolote mimi. Wewe unataka niongee nini? Sasa
Watia hata moyo bwana, watu wanaenda
sina lolote hapo. Wewe unataka niongee nini?
50 kwa 50 hapa.
Sina lolote.
Bwana, chuma cha Mjerumani, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza siku ya leo. Yeye ametoa asilimia 50 kwa 50. Yes, kama kuna mtu bwana anaamini kwamba pale Guantanamo mnaenda kupata ushindi mnono, yeye Chuma anasema asilimia 50 kwa 50. Na inakuwaga hivyo. Tumeona hapa mechi ya Simba dhidi ya Esperance, alitoa asilimia chache sana kwa Simba, lakini tukashuhudia Petro Atletico, tukashuhudia kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya FAR Rabat akatoa asilimia chache, sasa hivi anatoa asilimia 50 kwa 50 Yanga kufuzu, na maana hapo anabakisha maneno. Wewe comment yako ni ipi? Tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color ambao wanatokea pale mitaa ya Ilala pale karibu kabisa na flyover, tunasema flyover ya reli ya SGR, ndipo ambapo wanapopatikana. Hawa bwana ni mabingwa kabisa upigaji rangi magari, lakini pia wanauza rangi zote za magari original, lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, ambapo hapa sasa wanatengeneza ile sample ambayo unakuja nayo wewe, rangi gani ambayo unataka kwa namba wanatengeneza, unapata kitu halisi ambacho unachokitaka. KP Auto Color bwana pia wanatamba na rangi ambazo ni bidhaa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Kwa hiyo ukifika pale utajipatia rangi hizo bora kabisa. Pia wana rangi kama zile puti, lakini pia ukitaka rangi kama design kama kata. Yes, ukifika pale kuna rangi mbalimbali ambazo unajipatia kama metallic, 2K, NC, clear, hardener, slow, standard, tina, wana high gloss, putty, soft, prima, fiber, polish au wax, zote utazipata pale na kwa bei affordable kabisa. Tembelea ukurasa wa Instagram, wanatumia KP_auto_color, yani KP_auto_color. Karibuni sana uweze kupata huduma bora, uweze kupata rangi bora sana. Unapotaka rangi basi chague KP Auto Color. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.